Hi guys, nilikuwa nataka tukumbushane vizuri kuhusu kufanya kampeni ya maandamano. I think sasa hivi tumefika sehemu nzuri ambao I think asilimia kubwa ya watu wanajua kuhusu maandamano. Kuna watu kule vijijini hawajui, and I don't think ni kitu kibaya sana kama vijijini hawajui, because mwisho wa siku hakuna nchi iliyowahi kukombolewa kwa maandamano ya vijijini. Ni maandamano ya kwenye miji mikubwa ndio yanayokomboa nchi. Kwa hiyo mfano mkoa wa Dar, mkoa wa Dar ndo crucial hapa. Yaani wewe kama unaishi Dar na uandamani, yani sijui, yani utakuwa umelogwa. Kama unaishi Dar lazima utoke ndani. Kama unaishi Dodoma lazima utoke ndani. Unaishi Mwanza, Arusha lazima utoke ndani. Lakini Dar ndo namba moja. Sababu huo ndo mji wa kukomboa taifa. Dodoma, Arusha, Mwanza, lakini Dar namba moja. Kwa hiyo lazima tujiorganize kwa mitaa. Wewe jiulize, mimi kwenye mtaa wangu hapa sasa hivi kuna organization gani ya maandamano? Imefanyika kitu gani? Anza kuongea na watu mtaani kwenu, vijiweni, ongeeni vijana sasa hivi mnajiorganize, jamani, siku ya maandamano tunafanya nini huu mtaa wetu? Tunaanzia wapi? Tunaenda wapi? Like I said, hatuwezi hapa kina Mange tukafanya hiyo announcement ya kusema jamani maandamano yataanza hapa, tutaenda huku. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeirahisishia kazi jeshi la polisi dakika moja. Maana sasa hivi inabidi wajistretch nchi nzima, wajistretch miji yote mikubwa. Okay, tukishawaambia maandamano yataanza Dar kuanzia Ubungo, tunaenda Kariakoo, afu tunaenda sijui wapi, wataenda kujaza gari zote za polisi za nchi nzima zitaenda pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema hatutangazi yanaanzia wapi yanaishia wapi. Kila mtu ana akili. Siku ya maandamano wewe toka nje ya nyuma yako, mfuate mwenzio nyuma, mtajua mbele kwa mbele. Okay. Lakini tukisha announce hapa, yani tumewarahisishia kazi yote, wameimaliza. Wanajua wapeleke wapi resources zote, magari yote, polisi yote wawapeleke wapi. Na hatutaki kuwasaidia kwa hilo. Yani wao wapate surprise siku ile kwamba sehemu fulani ndo kuna watu wengi, wakimbie huku, wakimbie kule, wakawai kule. Yani tunataka tuwape hiyo confusion. Kwa hiyo lakini nyinyi kwenye mtaa wenu mnajiorganize, mnajua bwana, sisi huu mtaa wetu tutakutana sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani. Mtaa wetu, yani hakikisha mmeongea, yani lazima ifanyike campaign kwenye mitaa. Yani tunaanzia chini, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Kweli kweli kweli.